Hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezidi kuwa tete kutokana na mzozo kati ya jeshi la FARDC na kundi la waasi M23. Lakini je, unafahamu ni vipi kundi la M23 lilivyoanza? Hujambo na karibu kwenye makala hii upate kufahamu kuhusu M23. Mimi ni Omar Mazera. Kundi la M23 lilianzishwa mwaka 2012 baada ya kujitenga kwa kundi lingine la waasi la CNDP. Jina M23 lilitokana na mkataba wa Machi tarehe 23 mwaka 2009, mkataba ambao ulitiwa saini baina ya kundi la waasi la CNDP na jeshi la taifa la Kongo FARDC. M23 ilijitenga kutoka kwa CNDP baada ya wanachama wake kudai kwamba mkataba ule wa Machi 23 mwaka 2009 hautekelezwi kama ilivyofaa kutekelezwa chini ya maandishi. Kundi hili la M23 lilianzishwa na viongozi wawili, Bosco Ntaganda. Bosco Ntaganda aliongoza kundi hili kati ya mwaka 2012 na mwaka 2013. Ntaganda aliongoza mapigano ya kwanza ya kundi la M23 na hatimaye Novemba mwaka 2012 kuuteka mji wa Goma mashariki mwa DRC. Mwaka mmoja baadaye, Bosco Ntaganda alishtakiwa katika mahakama ya ICC kule The Hague, Uholanzi. Na baada ya kuamua kujiwasilisha katika mahakama ya ICC mwaka 2013, kiongozi mwingine Sultan Makenga akachukua uongozi wa kundi lile. Hata hivyo, mapigano yalizidi. FARDC kwa ushirikiano na wanajeshi wengine wa Umoja wa Mataifa walifanikiwa kulishinda kundi la M23 na hatimaye kulisambaratisha. Baada ya kulisambaratisha, wanachama wa M23 wengi wao walikimbilia mataifa mengine. Wengine walikimbilia taifa jirani la Uganda na wengine wakimbilia nchini Rwanda. Hata hivyo, mwaka 2021 kundi hili la M23 lilichipuka tena. Kwa nini lilichipuka? Kulingana na uongozi mpya wa kundi hili, unadai kwamba lazima mkataba ule wa Machi tarehe 23 mwaka 2009 uweze kutekelezwa na serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Mkataba huu ulianzishwa ili kutafuta suluhu na amani mashariki mwa DRC. Na mkataba huu wenyewe ulihusisha mambo mengi ikiwemo wanachama wa kundi la M23 awali wakiwa chini ya kundi la CNDP walifaa kujumuishwa kwenye jeshi la taifa la FARDC. Na hadi sasa kundi hili la M23 chini ya uongozi wa Corneille Nangaa limeanza tena kuleta sintofahamu mashariki mwa DRC. Januari tarehe 26 mwaka 2025, kundi hili la M23 liliuteka tena mji wa Goma, shutuma zikizidi kuongezeka kwa taifa jirani la Rwanda. Kwa nini Rwanda inahusishwa kwenye mgogoro huu wa M23 na kundi la FARDC? Hii ni kutokana kwamba wengi wa wanachama wa kundi la M23 wanatoka kutoka kwa jamii ya Watutsi. Watutsi ni jamii iliyopatikana sana nchini Rwanda, lakini baada ya vita vile vya mwaka 1994 vya kikabila nchini Rwanda, jamii zile ziliweza kukimbilia nchini Kongo na kufika kule wakaweza kusajiliwa kama wananchi wa taifa la Kongo. Kwa nini kufikia sasa taifa la DRC halitaki kukubali kwamba Watutsi ni jamii ya Wakongo? Kulingana M23 wanasema kwamba hii ni njama ya kujaribu kuwafurusha eneo la Goma, eneo ambalo Kivu Kaskazini na Goma kwa ujumla ni tajiri sana kwa madini ya coltan na dhahabu. Kulingana na msemaji wa kundi la M23 Willy Ngoma, serikali ya DRC inajaribu kuingiza siasa kwenye mgogoro huu ili kuchukua udhibiti wa mji wa Goma na Kivu Kaskazini, mji ambao wanadai kwamba umekuwa ukipiganiwa kutokana na utajiri ule wa dhahabu. Kundi hili la M23 kufikia sasa linaendelea na udhibiti wa mji wa Goma, mji ambao wakazi na raia wa taifa la DRC wameukimbia. Wameukimbia wakiacha majeraha, maafa Na huduma muhimu zikiwemo za maji, umeme na huduma zingine za elimu zikikosekana. Kundi hili la M23 likisisitiza haja ya serikali ya DRC kutenda haki kwa si tu wanachama bali jamii nzima za mji wa Goma na mashariki mwa DRC. Vita hivi vikiendelea, mzozano baina ya mataifa umezidi kutokota. Muungano wa SADC, mataifa wanachama wa Afrika ya Kusini, wakiendelea kushinikiza Rwanda kuyaondoa majeshi yake. Lakini je, ni kweli Rwanda wana wanajeshi wake mashariki mwa DRC? Kulingana na rais wa Rwanda Paul Kagame, yeye hafahamu kwamba jeshi lake liko nchini Kongo. Jambo lingine ambalo bado linatia wasiwasi. Hii ni kutokana na kwamba ni vipi rais asifahamu kwamba jeshi lake liko nchini Kongo? Na mizozo hii ikiendelea, bado wananchi wameendelea kutaabika. Kongo imekuwa nchi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani. Kulingana na ripoti, inadaiwa kwamba wakati wa uvamizi ule wa Januari tarehe 26, mamia ya raia yaliuawa, wengine wakikimbia makwao. Na kupatikana kwa mamluki kutoka kwa mataifa ya Ulaya ni jambo ambalo limezidi kutia hasira waasi wa M23 wanaodai kwamba mamluki wale wanatumiwa kuwapiganisha raia wa taifa la DRC. Umoja wa Mataifa umeendelea kushinikiza suluhu la haraka kupatikana. Lakini vipi suluhu hii itapatikana ikiwa mazungumzo ya amani ambayo yamekuwa yakiendelea hayafaulu? Kumbuka kulikuwa na mazungumzo yale ya Nairobi pamoja na ya Luanda kule Angola, mazungumzo ambayo hata licha kuhusisha Paul Kagame wa Rwanda na Rais Felix Tshisekedi wa DRC, mazungumzo haya bado hayajakuwa na tija yoyote kufikia sasa. Na raia wengi wakiendelea kutaabika kutokana na mzozo huu wa mashariki mwa DRC, ni wakati sasa Umoja wa Mataifa utafute suluhu ya kudumu, kwani raia wengi ikiwemo watoto na wanawake wameendelea kuachwa kwa wakimbizi wa ndani kwa ndani wakikosa huduma muhimu ikiwemo za maji, umeme na elimu. Mimi ni Omar Mazera.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.